William Samoei Ruto.
Tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2022, Rais William Samoei Ruto aliapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
I assume as President of Kenya.
Leo hii tukiadhimisha mwaka mmoja tangia kuapishwa kwake.
So help me God.
Katika hotuba yake ya kuapishwa, Rais William Ruto akieleza baadhi ya mikakati ambayo serikali yake itachukua, swala nzima la ujenzi wa nyumba za bei nafuu, Rais Ruto akiahidi kuwa serikali yake itajenga takriban nyumba 250,000 kila mwaka.
We will roll out our social and affordable low-cost housing program, targeting an average of 250,000 units every year.
Na ndiposa serikali itekeleze ahadi ya nyumba za bei nafuu, mswada wa kifedha wa mwaka 2023 ukapitishwa na bunge la kitaifa. Mswada huo pia ukipendekeza mkato wa mshahara wa asilimia 1.5 ya waajiriwa pamoja na asilimia 1.5 kutoka kwa mwajiri.
The ayes 176, the nays 81, abstentions nil. The upshot of the vote is that the ayes have it.
Pendekezo hilo likiibua hisia mbalimbali kutoka kwa baadhi ya Wakenya na pia kutoka kwa upande wa upinzani, baadhi ya wakazi tuliozungumza nao wakitilia shaka iwapo ataweza kupata nyumba hizo za bei nafuu.
In your village, who have you ever heard that has died because of lack of house or shelter? Who? Who has died in your village for lack of a house? I can tell you, the majority of the people who have died in the villages have died because of hunger.
Hata hizo nyumba wakati zinajengwa, hizo nyumba zisaidii mwananchi wa kawaida, zinasaidia watu ambao wako katika kiwango cha juu kama matajiri. So mwananchi wa kawaida, especially tunasema kwa lugha yetu Wanjiku, anafinyiliwa sana.
Na hii mpango analeta ya housing kwangu mimi hainipendezi. Kisa na maana tumekuwa tukiishi na tutaendelea kuishi.
Wengi pia wakikiri kwamba ujenzi wa nyumba hizo unaweza kuwatafutia baadhi ya vijana ajira, hasa watakaofanya kazi katika ujenzi wa nyumba hizo, lakini wakisema kuwa mkato wa mshahara haufai kwani unawafinyilia Wakenya wengi.
Mpango mzuri, lakini juu inapatia watu ajira. Kuna wale watu wanaajiriwa kwa hiyo nini wanafanya kazi hapo, lakini another way wale watu wanakatwa, inategemea unakatwa for how long ili upate hiyo nyumba.
Kukata watu mshahara hiyo haibambi. Sasa mtu analipa 20,000, akikatwa 8,000 anabaki na 2,000, hata hawezi lipa school fees.
Ikiwa hiyo ni 500 nirudi nitolewe na after hapo sitapata hiyo nyumba. So si mimi naumia.
Swala la elimu lisiwachwe nyuma na serikali ya Rais William Ruto akiahidi mageuzi kadha wa kadha katika sekta hiyo, ikiwemo kuangaziwa tena kwa mfumo wa CBC.
My own kids go to the government system, the education system that I preside over. If I cannot trust my children with the system that I am presiding over, why should anybody else do?
Kamati iliyoangazia mfumo wa CBC ikitoa mapendekezo kadha wa kadha, ikiwemo pendekezo la kuhakikisha kuwa darasa la junior sekondari zinasalia katika shule za msingi ili kuhakikisha asilimia 100 wanafunzi kujiunga na shule za upili.
The moment you move the place where the kids are going to be farther than the primary, you're already making it more expensive. Yeah? And you're already working against the transition.
Shoka la elimu pia likiangukia mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu, Rais William Ruto akibuni kamati iliyoangazia mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu uliopendekeza kwamba ufadhili sasa utakuwa ukifanyika kwa kuangazia pato la familia.
Sasa hawa watu wahitaji maskini ndio wameshughulikiwa na hii mfumo mpya, kwa sababu na hawajashughulikiwa kwa ujumla kama maskini, wameshughulikiwa katika hizo kategori nne: vulnerable, extremely needy, needy na less needy.
Serikali inapoadhimisha mwaka mmoja tangia kuingia afisini, wamechukua mikakati kadha wa kadha katika sekta za ujenzi wa nyumba nafuu na sekta ya elimu, mikakati ambazo zimepokelewa kwa hisia mbalimbali kutoka kwa Wakenya na viongozi wa upinzani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.